Nipo hapa katika eneo hili la Roro, eneo la kuhifadhia magari katika bandari ya Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kukanusha video inayosambazwa ya matukio ya wizi wa vipuri vya magari katika bandari ya Dar es Salaam. Video inayosambaa nitaitolea ufafanuzi ya ukweli ufuatao. Moja ni kwamba ile video kwanza ni ya miaka mitatu nyuma, ilishasambazwa sana ikisema kwamba hiyo ni bandari ya Dar es Salaam, lakini hiyo sio kweli. Ile sio bandari ya Dar es Salaam, sio bandari ya Dar es Salaam kwa sababu moja. Ukitizama eneo ambalo tukio lile linaonekana, hakuna katika bandari ya Dar es Salaam unaweza ukaliona lile eneo. Moja, sisi katika bandari ya Dar es Salaam tuna eneo hili maalum tunasema Roro area, lina square mita zaidi ya 76,000, 75, 76. Hili ndilo ambalo magari yote yanayoshuka katika meli pale eneo la Roro yanahifadhiwa hapa. Kwa hiyo ukitizama ile video inavyosambaa, lile eneo lina makasha na wakati huo huo kuna magari. Sasa kwa bandari ya Dar es Salaam hatuna hiyo arrangement. Eneo la kuhudumia magari ni hapa, eneo la Roro. Na hapa ukitizama hakuna kontena hata la dawa utakaloliona hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kontena na mizigo mingine kama ya general cargo kuna sehemu yake ya kuhudumia. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, kwamba ile video ni ya uongo na ya kuharibu taswira ya bandari ya Dar es Salaam. Jambo la pili, kwenye huo huo kuna magari. Sasa kwa bandari ya Dar es Salaam hatuna hiyo arrangement. Eneo la kuhudumia magari ni hapa, eneo la Roro. Na hapa ukitizama hakuna kontena hata la dawa utakaloliona hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kontena na mizigo mingine kama ya general cargo kuna sehemu yake ya kuhudumia. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, kwamba ile video ni ya uongo na ya kuharibu taswira ya bandari ya Dar es Salaam. Jambo la pili, kwenye ile video utaona kuna boladi za rangi ya njano. Zile boladi za rangi ya njano, tembea katika hizi boladi zetu zote hizi tulizonazo hizi, huwezi kukuta, hakuna zile boladi za njano. Sio bandari ya Dar es Salaam ile. Lakini jambo la tatu, sisi tulienda mbali zaidi, tukachukua zile kontena zinazoonekana kwenye ile video wakati ule miaka miwili mitatu nyuma, ile video ilivyosambazwa, tulichukua zile nambari za kontena tukaenda kuzitesti kwenye TANSIS, kwa sababu kila kontena linaloingia au kutoka lipo kwenye mifumo ya kiforodha. Kwa hiyo ukilitizama wakati ule tulipolitizama kwenye TANSIS, zile kontena hazikuonekana kuwepo Tanzania au kwenye bandari yoyote ya Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo sisi tunatakiwa tulijue, sisi wale watu kuna reflector walizovaa zile vya kisimwanga. Sisi ukitizama bandarini kila mwaka tukitoa reflector zetu zina nembo ya TPA. Hata wale wanaosaidia kazi ambao ni Suma JKT,